Sekta ya uchukuzi inapoanza kurejelea hali yake ya kawaida, hasa nje ya kaunti tatu ambazo zilikuwa zimefungwa, wamiliki wa magari ya kubeba abiria sasa wana jukumu la kuhakikisha abiria na wafanyikazi wanakingwa kutokana na virusi vya corona. Sam Gituku anaarifu kuhusu masharti ambayo lazima yazingatiwe.
Huenda kusiwe na safari nyingi za kuingia au kutoka katika kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera katika kipindi cha siku chache zijazo. Hii ni kutokana na maagizo ya rais kuwa kuwe na cheti cha lazima cha uchukuzi wa umma kabla kuruhusiwa kusafiri. Na wamiliki wa matatu wanapojiandaa kupata hati hiyo, masharti sasa yamechacha. Kulingana na kanuni zilizotolewa na Wizara ya Uchukuzi, lazima wamiliki wa matatu wawe na vipima joto la mwilini kwa kila mfanyakazi au abiria anayefika katika afisi zao. Lazima wahakikishe kuna vifaa vya kunawia mikono, wahakikishe maski zinavaliwa na zivaliwe inavyopaswa. Abiria watakaopatikana na joto jingi mwilini watahitajika kukaa kando na wasiruhusiwe kusafiri. Wamiliki wa matatu za masafa marefu nao jukumu likiwazidia, watahitajika kuhifadhi orodha na maelezo ya abiria, wakinakili majina, nambari za simu, nambari za vitambulisho, kiti cha kila abiria pamoja na wanakotoka. Maelezo hayo lazima yahifadhiwe kwa angalau mwezi mmoja, wakihitajika kuwasilisha maelezo hayo kwa maafisa wa afya endapo watahitajika kufanya hivyo. Kila dereva wa matatu lazima awasilishe anwani zake mahali zinaweza kufuatiliwa. Dereva na kondakta wakihitajika kuwahamasisha wasafiri kabla ya safari kuanza kuhusu mikakati ya kujikinga kutokana na virusi vya corona.
Any vehicle before it leaves these areas of Nairobi, Mombasa, which were previously at a cessation, they will be required to have that document. And then when they get into the counties, the accountability, responsibility becomes that of the public health officers in the counties.
Na ili kuwezesha hayo yote, kila gari lazima litangaze idadi ya abiria watakaoruhusiwa kuabiri kabla ya safari kuanza. Magari ambayo kwa kawaida hubeba watu 14 sasa yatahitajika kutozidisha watu 10, wakiwemo dereva na kondakta. Matatu za abiria 33 zitabeba watu 18, zile za watu 51 zikiruhusiwa kuwabeba watu wasiozidi 30. Magari aina ya tuktuk yatabeba abiria mmoja tu kama pikipiki. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisisitiza umuhimu wa masharti ya uchukuzi, ambapo pia safari za ndege za kimataifa zinazotarajiwa kurejelewa tarehe 1 mwezi Agosti zitakuwa na mikakati yake kivyake.
You must be tested for COVID certification before you leave the country where you are in. Okay? You must have a negative certificate before you board the plane.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.